Jina mimi naitwa Hilda Solomoni Mafie. Kuna kipindi cha nyuma tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka jana nilishambuliwa na mume wangu akanichoma visu sehemu za siri. Sasa mimi nikaendelea na matibabu, akatoroka akakimbia. Nikaendelea na matibabu, nimetibiwa hospitali ya Levolosi, nimelala pale nikatibiwa, nikatoka, nimetibiwa vizuri. Kutoka nimekuja nyumbani, bado nauguza hivyo hivyo, mguu unakufa ganzi sasa hivi. Vidonda vimekauka, majeraha yamekauka, lakini mguu bado unakufa ganzi. Nikikaa siwezi kwa muda, siwezi kulala, yani nikilala usiku napata shida kweli. Nikarudi pale Levolosi, dokta akaniandikia dawa za huu mguu. Nikamaliza dozi ya kwanza, nikarudi tena kwa mara ya pili, akanibadilishia dawa tena. Ndio naendelea nazo, amenipa dawa kweli za muda mrefu kama mwezi mzima. Ndio naendelea nazo kwa sasa hivi. Kabla sijamaliza dawa, mtoto naye akaumwa. Siku hiyo nimekaa hapa hivi, nikapigiwa simu. Simu ikaita, nikakuta mtu akaniambia tumeshamkamata yule mtu wako. Ah, we ni nani? Akaniambia mimi ni Afande Richi. Nikamwambia haya, njoo umwangalie kama ni yeye. Nikamwambia sawa. Mimi nikaenda pale kituoni. Sikuwa saa 10 saa hiyo. Nikaingia kituoni, akaitwa, nikamuona, nikamwambia yeye ni yeye. Mimi wakaniambia nenda, tutakuhitaji, tukikuhitaji tutakuita. Nikatoka nje. Nikaona ndugu zake wamekaa pale kona, kwenye kona pale wako kama watu 10 hivi. Yuko mama na watoto wake wa kike sijui na wa kiume, hadi na wajukuu sijui wako pale. Mimi sikupita pale waliko, nikapita huku pembeni, mimi naenda nyumbani. Cha kushangaza mimi nimefika mimi kule mbele kabisa, na waona wako nyuma, dada zake wanakuja, wanatembea haraka haraka. Wewe mama wawili, wewe mama wawili, tusikilize eti, tusikilize, tunaongea na wewe, tusikilize. Nikasimama, nikageuka. Akaniambia wewe ndio umeenda kusema akamatwe. Ni wewe umesema akamatwe. Nikamwambia mimi. Wewe ndio umesema akamatwe. Wanaongea maneno mengi, wananitukana, mimi sikusemeshi, sikuwasemesha. Nakwambia atatoka, tutamtoa, lakini utaona itakuwa mwanzo na mwisho. Tutamtoa, atatoka, itakuwa mwanzo na mwisho. Mimi nikaita Toyo. Toyo. Karukia Toyo, mimi nikaondoka nikawaacha. Nikaja nyumbani. Nikawaza tena kurudi polisi. Nikasema nikirudi tena polisi tutaonana na hawa watu, siwezi kurudi polisi. Nikiona nao itakuwa ugomvi. Nikaondoka zangu mimi nikaishi. Kuja nyumbani, nikamwambia afande, hao watu bado wananisumbua, hao watu ndugu zake wamenisumbua. Baadaye nikampigia simu tena akapokea, akaniambia wamekutishia, wameniambia hivi na hivi na hivi. Akaniambia ungerudi kuja kuripoti. Nikamwambia mimi niliona nikiripoti nitarudi hapo tutakutana tena itakuwa shida. Kwa hiyo akaniambia ukirudia tena uje uripoti. Nikamwambia sawa. Nikaenda mimi nyumbani. Kwa hiyo kwa kweli mimi hali yangu mimi afya, yani mazingira mimi naishi, mazingira tena imekuwa mbaya zaidi kuliko mwanzoni. Ndugu ananiambia utaona. Mwanaume aliniambia utakuua. Wako pale kituoni kila siku wanatamani kumtoa, nani wanaomba dhamana. Juzi juzi nilipigiwa simu, wananipigia simu. Niko hospitalini kule. Jana napigiwa simu na watu ambao siwajui, namba geni geni. Oh, mimi ni fulani, mwingine anajifanya ni afande. Njoo hapa kituo cha polisi. Njoo hapa kituo cha polisi. Nikamwambia mimi siwezi kuja kituo cha polisi, mimi atakaye niita ni yule askari mwenye kesi yangu tu, ni afande Richi tu ndo atakaye niita. Wewe ni nani? Mimi ni afande sijui nani. Ni watu tu wanajiita afande. Nikasema sasa hizi namba gani zinaingia zingine ninashindwa kupokea. Mpaka nashindwa kupokea namba za watu wangu sasa hivi. Jana tena nilikuwa nimeenda tena hospitalini. Najaribisha tu kuangalia mtoto atatibiwaje. Nilikuwa hospitalini jana hata kuanzia asubuhi mpaka jioni. Napigwa na mwingine ananiambia mimi sijui ni nani, mimi Moleli, sijui nani Moleli. Naumu sijui sijui ananiambia naumu Moleli, sijui ananiambia nani Moleli. Nikamwambia haya, mimi niko nakaribia kuingia kwa daktari. Nikakata simu, nikamwambia niko sehemu mbaya, niko hospitali. Acha hasira dada, acha hasira. Nataka niongee na wewe. Nikakata simu, nikajua tu ni wale wale watu, nikakata. Nimekaa kidogo tena nikapigiwa tena na nyingine. Na ndugu yake mwingine sijui yuko wapi huko. Sijapokea mimi simu, maana nikipokea itakuwa maneno. Sikupokea simu zao, sijapokea hata moja. Jana nimekuja hapo jioni saa 12 ndo nimeingia nyumbani. Leo tena nimeamkia hospitalini asubuhi. Ndo nimeenda kule Mount Meru tena kuangalia, nikaambiwa specialist ni mpaka kesho. Kwa hiyo sijapata muda kwa kweli hata kwenda huko polisi. Lakini wao wanasema wewe ndio umesema akamate, utaona tutamtoa, atatoka. Nakwambia atatoka na akitoka utaona. Itakuwa ya mwanzo na mwisho. Sasa najiuliza mwanzo na mwisho ni nini, sijaelewa. Kaka naye anakuambia nitakuua, ndugu nao nitakuua. Mimi nashangaa maisha yangu mimi yako wapi? Na dada zake hao ndo walikuja, ndugu zake hao wengine ndo walikuja wananiambia, oh, unasema akamate. Walinifuata nyuma kweli, wananifuata kwa hasira. Nikajiuliza ni nini tena?
Ndio imekuwa tena kesi. Mimi nimeitwa, kama nimeitwa huko polisi mimi nifanyaje? Kuna askari alinipigia anaitwa Afande, ananiambia Afande nani jamani? Nikumbuke kuna askari mmoja alinipigia simu ananiambia mimi mama mko yuko hapa. Unaendeleaje? Nikamwambia mimi naumwa jamani, ninatumia dozi kwanza, mguu unaniuma. Sijamaliza hata dozi. Unaendeleaje wewe? Nikamwambia bado naumwa. Mama mko yuko hapa anasema mmeshaongea, mnataka sijui mmalize. Nikamwambia mimi hao watu sijaonana nao kabisa. Kwanza mimi naumwa, mtoto anaumwa. Badala hata waseme ule mtoto anayeumwa anaendeleaje, wanaanza kuja kuhangaika kumwangalia mtu ambaye yuko mzima tu huko. Anaacha mtu ambaye anaumwa huko kule kitandani, wanaenda kuhangaika na mtu ambaye ni mzima yuko kule kituoni. Afande akaniambia mimi wameniambia mmeshaelewana. Nikamwambia hapana. Akaniambia mimi nimewatimua mimi sasa, kama wananidanganya nimewatimua. Nikamwambia mimi sijaongea nao kitu chochote kwa kweli, wala sina mawasiliano nao kabisa. Ndio maana sitaki kupokea hata simu zao hata moja, maana wale ukipokea simu tu watasema wao ndio umewatafuta, umeshamalizana nao. Wanatafuta sababu kama hiyo. Ndio maana mimi sitaki hata mawasiliano nao kabisa. Ukipokea simu yao tu moja wataanza kusema ameshatuomba, ameomba tumalize, ameomba mimi hivyo vitu sitaki kabisa. Kabisa. Hichi kitu mimi nataka tu yani alishanipiga sio mara kwanza, sio mara pili, sio mara tatu, makesi ni mengi pale. Naomba tu, mimi naomba tu hii kitu angalie tu atafanyaje, serikali angalie yenyewe, mimi sijui. Siongei mimi, sina cha kuongea, serikali iangalie tu yenyewe itafanyaje. Mimi sijasikia mimi kusamea kabisa, hapana. Serikali yenyewe ijue itamfanyaje mtu kama huyu, angalie itamfanyaje. Mtu amesha, sina mawasiliano tangu amenitoboa mpaka juzi ndo nimekuja kuitiwa pale kituoni kwamba huyu hapa. Lakini yeye anatangaza kusema huyu mwanamke ananipigia simu, ananiomba turudiane, ananiomba sijui nini na nini, mpaka maaskari wananifikishia ujumbe, wananiambia mbona mtu wako anasikia unampigia simu unamwambia aje nyumbani. Nikamwambia mimi sina mawasiliano naye, sina hata yaani anipigii wala simpigie, hajawahi kunipigia. Juzi yenyewe pale ameuliza na askari akamwambia kuanzia huyu mama ameumwa ushaonana naye? Akasema mimi sijaonana naye. Kwa nini usiende kumtafuta? Nani angetakiwa amtibu? Ni mimi. Kwa nini hujamtafuta? Siwezi kwenda kwenye vita. Akamwambia ni vita tena? Hey. Kwa hiyo kiukweli mwenyewe alikiri pale polisi kwamba hajawahi kuniona, hatujawahi kuonana. Na ni ukweli sijawahi kuonana naye mimi. Nasikia tu ameonekana huku, ameonekana huku, ameonekana huku. Akikutana na watu wanaowafahamu, anaambia yule mama nina hasira naye sana, nina hasira naye kwanza ananitangazia tangazia, sijui ananitangaza hewani, sijui ananirusha rusha hewani, nina hasira naye bado. Sasa mtu kama wewe unaenda kuelewana naye nini tena? Unamtafutaje mtu kama huyo? Hajakutafuta kwa mdomo wake, hajatafuta hata ndugu zake. Kwanza kikubwa, mama yake amempigia mamangu simu kule. Anamwambia tunaenda kuvunja chungu. Sijui ni chungu cha kufanyaje. Mmekataa tuelewane, sijui hawamwambii tumekataa tuelewane. Tunaenda kuvunja chungu, mtoto wetu haja nani? Anasingiziwa. Yaani anasema mtoto wao anasingiziwa. Kwa hiyo sasa mahakama inatakiwa iangalie, serikali iangalie kwamba mtu amesingiziwa au ni vipi. Uchunguzi ufanyike kwamba nimemsingizia au nimefanyaje. Mama anataka avunje chungu, anasema tumemsingizia mtoto wake. Sasa sielewi kusingiziwa na ushahidi wote, majeraha yote hayo kama ni kusingizia, serikali itachunguza, itaangalia imesingiziwa au ni ukweli. Hospitali nimekaa pale siku 8 nafikiri. Lakini gharama zote, kwa sababu hili tukio lilikuwa kubwa, alafu sina namna ya kujitibu. Waziri Gwajima aliingilia kati akanisaidia kweli, akaona hichi kitu ni kigumu, akatoa mwongozo kwamba nisaidike. Kwa kweli naona ni serikali imenisaidia, namshukuru Mama Gwajima, Waziri Gwajima kwa msaada wake mkubwa alionisaidia, kwa sababu kama sio yeye leo nisingekuwepo. Maana alikuwa nimefikia hatua ya mwisho mpaka kuanguka na kuzimia, nimeishiwa damu na maji. Maana hata ukipewa hata mtaji kama una usalama ni kazi bure. Usalama wangu kwanza, usalama wa maisha yangu kwanza, maana hao ndugu wananitishia wataniua, nashambulia huku na huku, sijui nitafia wapi, sijajua. Kitu cha kwanza anisaidie usalama wangu. Kitu cha pili, kama kuna uwezekano, mimi hapa yenyewe sasa hivi sina maisha, sina chochote. Mguu unaniuma, sijui nitafanya kazi gani kwa sasa hivi. Kwanza nimeumwa mpaka leo sijawahi kufanya kazi. Nikikaa hivi kama nilivyokaa mguu unaniuma. Sijui nitafanya kazi gani kwa sasa hivi. Kuna upande wa pili tena gharama za mtoto. Mimi mwenyewe nimetoka kuuguzwa tena serikali ndio imenisaidia. Sasa hivi mtoto naye ameumwa, sina kazi, sina chochote. Gharama nimeambiwa hospitalini operation ya huyu mtoto ni 400,000, 450,000 pamoja na vifaa. Kwa hiyo ningeomba tu serikali nisaidie tena kwa mara ya pili kuhusu mtoto, maana hali yake ni sio nzuri kwa kweli. Mtoto halali usiku, anahangaika sana, anaumwa, ni homa ni kali sana. Mtoto anatakiwa operation tena kwa haraka kwa sababu hii hali sio nzuri, ana hali mbaya. Ila nikosa tu hela ya kulipia, maana niliambiwa lipia pangio tarehe ya operation au upewe kitanda. Nikakosa hela, nikasema ngoja niende nyumbani nikajipange. Mpaka sasa hivi sijaweza kupata hela mpaka sasa hivi.
Na mtoto ana hali mbaya. Unajua mimi mpaka hapa nilipo nishamsamehe vingi, ndio maana nimeshakuwa na roho ngumu sana kabisa, yani mimi sitaweza kabisa, kweli kabisa. Naomba Mungu kabisa hiyo, hata kama ni uchawi wake aloge, lakini sio kuniloga nirudiane naye. Aloge tu vingine, ni hata kitu kingine, ni hata maskini, lakini sio kurudiana naye.